Ukraine walipua hifadhi ya mafuta na ghala la silaha nchini Urusi. Taarifa zilizotolewa na kituo cha habari cha ELINT News zinadai kuwa ndege aina ya Mi-24 ambayo inasadikika kuwa chini ya wanajeshi wa Ukraine imelipua kituo cha hifadhi ya mafuta pamoja na ghala la silaha katika mji wa Belgorod nchini Urusi. Jiji la Urusi lenye wakazi 369,000 lipo maili 25 kutoka mpaka wa Urusi na Ukraine na maili 50 kutoka Kharkiv, mashariki mwa Ukraine. Mapema wiki hii ziliibuka taarifa kuwa majeshi ya Ukraine yalivamia ghala la silaha lililopo Belgorod, lakini baadaye lilionekana kuwa uvamizi huo haukutekelezwa na majeshi ya Ukraine, bali ilikuwa ni makosa ya binadamu yaliyofanywa na watunza ghala nchini Urusi. Taarifa za mashambulizi ya kituo cha kuhifadhia mafuta zinafanya tukio hilo kuwa ni tukio la pili kutekelezwa na majeshi ya Ukraine nchini Urusi mara baada ya tukio la kushambulia ngome ya ndege za kivita ya Millerovo lililotekelezwa mwishoni mwa mwezi Februari. Mwandishi wa habari raia wa Ukraine Yuri Butasov alidai kuwa shambulizi la ghala la silaha lilifanywa na kikosi cha mizinga cha brigedi ya 19 ambapo alituma kombora aina ya UTR-21 Tochka U, japo serikali ya Ukraine haikuthibitisha tukio hilo. Gavana wa Belgorod Vyacheslav Gladkov amethibitisha taarifa za kutokea mlipuko huo na kusema kuwa hakuna raia yeyote wa Urusi aliyepata madhara, lakini aligoma kusema chochote kuhusu chanzo cha mlipuko huo. Namnukuu, mlipuko ulisikika katika ardhi ya Belgorod. Tukio limetokea karibu na kijiji cha Krasny Oktyabri. Ananipa taarifa zote, hakuna wahanga wala walioumia. Ninatuma taarifa ya sababu ya mlipuko huo baadaye, lakini, alisema Gladkov. Japo habari kutoka kituo cha habari cha Urusi TASS kiliripoti kuwa wanajeshi wanne wa Urusi walijeruhiwa na taarifa za mwanzo zinazoonyesha mlipuko huo ulisababishwa na kombora kutoka kwa majeshi ya Ukraine. Shambulizi la Belgorod limekuja siku hiyo hiyo ambayo Urusi imetangaza kurudisha nyuma majeshi yake kufuatia mazungumzo ya amani yaliyofanyika na wajumbe wa Ukraine nchini Uturuki. Kufuatia mazungumzo hayo, naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Alexander Fomin alisema Moscow imeamua kurudisha nyuma majeshi yake na haitavamia Kyiv na Chernihiv kama sehemu ya kuongeza uaminifu kwa pande zote mbili ili kusaidia kutengeneza mazingira kwa ajili ya makubaliano siku za mbele. Jina langu ni Haji wa Kasim. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Instagram na Facebook tunapatikana kwa Global Publisher na Twitter tunapatikana kwa Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.